Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita ilikuwa ni habari njema sana kwa rapper French Montana. Ni rapper ambaye asili yake ni Morocco, licha kuwa kwa sasa ama kwa muda mrefu makazi yake ni nchini Marekani huko kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Na kwa siku hiyo, yani inamaanisha over the weekend, siku ya Jumamosi, timu yake ya taifa ya Morocco iliondosha timu ya taifa ya Portugal baada ya ushindi wa bao 1-0 na hivyo kusonga kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo inafanyika huko Qatar. Sasa rapper huyu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alionyesha furaha yake kwanza kwa kushare baadhi ya matukio akiwa yeye pamoja na mashabiki zake huko New York ambao walijumuika kwa pamoja kusherehekea ushindi huo mkubwa, lakini pia kulifuatilia game hilo mwanzo mpaka mwisho kama ambavyo unaona kwenye video hizi ambazo alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na moja kati ya picha ambayo imekuwa kivutio ama iliweza kutrend pakubwa sana ni hii ambayo rapper French Montana alijiedit. Ni picha ambayo mapema kabisa mwanzoni mwa michuano ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2022 iliachiwa Louis V kupromote muonekano wa kasha ama begi ambalo lilikuwa design na ndilo ambalo linahifadhi kombe la dunia. Hii ni picha ambayo ilimjumuisha Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Sasa French Montana, sehemu ambayo Lionel Messi alionekana kwenye picha hii, akamuondosha na kujiweka yeye kama ambavyo unaona kwenye picha hii, na hapo sasa akionekana yeye pamoja na Cristiano Ronaldo, na kisha kusindikiza na caption isemayo ma Ronaldo airport this way, yani kama akimdhihaki Cristiano Ronaldo baada ya kuondoshwa na timu yake ya taifa ya Morocco kwamba njia ya kwenda airport, yani kurejea nyumbani kwao kwenye taifa lao la Ureno ni hii. Kwa asilimia kubwa hakuna mtu ambaye alikuja kushusha comment kwa kuandika chochote zaidi tu ya watu kuonesha kucheka kwa hiki ambacho French Montana alikifanya. Ufahamu tu timu ya taifa ya Morocco kwa ushindi ule imeweza kuweka historia kuwa timu ya kwanza ya Afrika kuweza kusonga kwenye hatua kubwa ya nusu fainali kwa michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka huu 2022. Hapa ni SNS Management.